Yes, mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria katika hafla hii hapa ni star wa Bongo Movie Tanzania, Single Mtambalike. Mambo vipi bro?
Alright, safi sana. Mambo?
Naona umekuwa ni miongoni kati ya watu ambao wamekuja kuhudhuria futari hapa.
Naam.
Unajisikiaje kama mtu ambaye unapenda labda kujumuika na watu katika event kama hizi?
Well, najisikia furaha na niseme ni jambo la faradhi na atakuwa amepata fungu lake kubwa sana kwa kutualika pamoja, yeye na wote walioshiriki katika hili shughuli.
Okay, kwa nini wasanii wa Bongo Movie hatujaona labda mnafanya kitu kama hichi kwa pamoja kuwapa labda futari yatima, wagonjwa na nini?
It's hard, it's hard. Hili swala ni la mtu na mtu. Yeye amesema kwa sababu ya nguvu yake aliomba watu wamsaidie, wamefanya kwa pamoja, lakini sisi hatuna nguvu hiyo ya kuambia watu labda wafanyabiashara nani wa kusupport. Kwa hiyo it's hard. Usitake kujilinganisha na watu kwa sababu kafanya yeye na wasanii wafanye, it's hard, haiwezekani.
Ulishawahi kufikiria kufanya kitu kama hichi?
Well, mimi nafanyaga kwangu kila mwaka lazima nifanye, na Jumapili nafanya kwangu.
Okay. Okay.
Yep.
Okay,
Leo ni Ijumaa, Jumapili watu watakuja kwangu kufuturu.
kiimani ya Kiislamu mtu anapofuturisha ina thawabu kiasi gani?
Well, siwezi kutaja namba ya thawabu, lakini unapata fungu kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hasa ukifuturisha wale yatima au watu wasiojiweza. Na
Sawa, tuzungumzie kuhusu game ya Bongo Movie. Mwezi mtukufu unaisha, kama Single Mtambalike umejipangaje kuja upya katika game?
mimi siji upya, mimi ni yule yule, moto ule ule, sijashuka na sitashuka, kwa sababu na discipline na nidhamu, na ninafanya kazi kwa bidii kuhakikisha nakidhi kiu ya watazamaji wangu na discipline, na nahakikisha kwamba najifunza kila kukicha. Kwa hiyo nikisema nakuja upya nitakuwa nawadanganya. Mimi kila nikija nakuja na kitu kikali. Yeah.
Unahisi wasanii wengine wa Bongo Movie wanakwama wapi?
Well, sipaoni wanapokwama, ni labda bahati haikuwa au imekuwa. Naona vijana wengi wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo sioni kama wanakwama. Ni wakati labda kipindi hichi game lina spidi hii, kipindi hichi mziki una nguvu, kipindi hichi taarabu ina nguvu, kipindi hichi mpira una nguvu, kipindi hichi movies ina nguvu. Ni season. Kwa hiyo ukiona labda watu wanasema hivi, basi unataka ukubaliane na wakati, labda wakati sio wako. Yeah.
Kama mkongwe wa filamu Tanzania, inasemekana kuna baadhi ya mastaa wa kike labda wanajirahisisha kutembea na maproducer au baadhi ya watu wakubwa katika filamu ili kupewa nafasi kubwa ya kucheza katika sini nzuri au sini za kipaumbele zaidi. Ni kweli hili swala?
Si kweli. Si kweli, kwa sababu ni swali ambalo waandishi wanashindwa kufikiria, kwa sababu kila siku wanauliza swali hilo hilo na kila siku wanajibiwa majibu haya haya. Kwa hiyo sasa bongo zao labda zina majibu wanayotarajia mengine, lakini kiukweli ni kwamba mtu ukishasema star wa Bongo Movie kashakuwa star. Sasa mtu kama ana star si lazima achezeshwe. Sasa utasemaje mastar wa Bongo Movie wanajirahisisha kwa maproducer? Haiwezekani. Haiwezekani. Ukishasema star ana uwezo, ndio maana anaitwa tena, anaitwa tena, anaitwa tena. Ni kwa sababu ya uwezo wake wa kuigiza, si vinginevyo.
Unazungumzaje pia baadhi ya wasanii labda kuboost kazi zao kupitia kiki?
Well, that's mpaka nataka kuzungumza vibaya kwenye mic. Huo ni uzembe na ni mambo ya kuiga, kwa sababu kiki inalazimisha kitu ambacho sio halali. Kitu halali kinakwenda kihalali. Kama kitu halali kitoe kihalali. Sema na sinema inakuja. Ukitaka kuleta kiki, ina maana unalazimisha, una boost, yani unalazimisha, uwezo wako ni mdogo. Kwa hiyo unalazimisha watu watake kukuangalia. Yeah.
Yeah. Cha mwisho kwa mashabiki zako ambao wanaangalia SNS right now, unawaambia nini?
Well, nawaambia kwamba we Tanzanian tupendane, tuwe wazalendo kwa kupenda vya kwetu. Yeah.
Nakushukuru sana. Yes, mtazamaji wa SNS, nilikuwa na Single Mtambalike, ni miongoni kati ya watu ambao wamehudhuria hii hafla hapa maeneo ya Mlimani City. Mimi ni Esco kutoka SNS.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.